Karibu tena mtazamaji, tuingie katika sehemu yetu ya swala nyeti. Lewis Osoro anasema nahakikisha kuwa niko salama kwanza. Peter Michoki Oirere anasema nitajaribu kuzima kwanza. Barbara Nicole anasema nitajaribu kuuzima ule moto. Samuel Mararo anasema majibu hayo yote ni sawa, nitapiga mayowe nikijaribu kuuzima, nikisaidiwa basi nitatoroka niwaite wazima moto. Alan Luvandale anasema nitafanya hesabu ya haraka kubaini nini kinachomeka, pia chanzo cha moto, ndipo nifanye uamuzi wa busara. Waithaka Mwasa anasema mayowe ndio walio karibu waje tusaidiane kuzima moto, kisha nipige 999 ama 911. Mwingine Kipsiegei Ronaldo anasema wazima moto wanahitajika karibu na shule zote. Unatutumia ujumbe huo ukiwa Bomet. Mwingine anasema kwamba Stephen Esau, niko Sebuleni, endapo kutazuka moto familia yangu naiweka kipaumbele na waondoa kwanza. Unatumia ujumbe huo ukiwa Mombasa. Na Sultan Warsame unasema uko ndani ndani ya jukwaa. Shukran sana kwa kutazama. Tuwahusishe wageni wetu, tuko nao Francis Omolo Liech ambaye ni katibu mkuu wa chama cha wazimamoto nchini na Ann Mwangi ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa muungano wa uuzaji vifaa vya kuzima moto na pia kuviweka vile vifaa. Shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi.
Asante sana.
Kuna lolote limekuchekesha kwa yale majibu ambayo yametolewa? Ni inakushangaza kusikia baadhi ya watu wanasema kwamba moto ukizuka tu wanatoroka?
Ya moto ikizuka hakuna haja ya kutoroka, hakuna haja ya kukua panic. Panicking ndio inalete hizo zote. Unakuwa calm, kama unaweza unajaribu, alafu unaita fire brigade.
Lakini wengi hawajui hata wanaitwa vipi hawa fire brigade. Unaona moto ukizuka tu mtu anatoroka tu kwa sababu hajui afanye nini.
Kwa kitambo kidogo tulikuwa na unganishwa na police 99 na hiyo ilikuwa rahisi sana eh? Moto ikitoka akola anapiga simu kwa police 99. Kwa police 99 tulikuwa na interlink kati ya police na fire brigades. Now wakati unapiga simu kwa police, pia fire brigade wanapokea hiyo ujumbe, moto iko.
Lakini Ann, unapoangalia ndio Francis anasisitizia umuhimu labda wa kupiga simu kuitisha ule usaidizi, lakini Wakenya wengi wanaona kwamba ni kupoteza wakati, kwa sababu hata unapowapigia simu mtu atachukua saa moja hadi mchana mzima kama hajafika. Je, unadhani tatizo liko wapi? Na ndiposa wengi wao wanaamua kwamba labda wajishughulikie wenyewe.
Tunaweza sema wananchi hawajajua vizuri jinsi firemen, wazima moto wanavyofanya kazi. Hakuna awareness ya kutosha, hakuna contact ya kutosha katikati ya wananchi na firemen, ambayo inaweza saidia kujua, kufanya wananchi wanajua kutoka kwa station ya moto mpaka mahali nyumba yangu iko inapaswa kuchukua muda mgani, na gari ikifika kiwango chake cha maji kinapigwa kwa muda mgani. Kwa hivyo usi expect gari ikifika itakaa hapo 1 hour, na tanki yenyewe si kubwa kiasi hicho, na inatumia a lot of force kupiga hiyo maji.
Lakini wenyewe wanachukua muda mrefu sana kufika katika eneo la mkasa.
Tunaweza sema sababu moja ni kwa sababu kama vile nimesema, tungetaka Wakenya wajulishwe zaidi kuhusiana na mambo ya moto. Kama ulivyokuwa umemuuliza Bwana Liech kuhusu moto na venye unapaswa kufanya moto ukitokea. Moto husambaa haraka sana. Kwa hivyo wakati moto unatokea, wewe mwenyewe unapaswa uangalie moto wenyewe naweza kuudhibiti, ni moto mdogo ama ni mkubwa. Kama ni mdogo unaweza tumia extinguisher kama uko na uzime, lakini kama ni moto mkubwa unaweza enda mpaka ukaziba ile exit yenye unaweza tokea. Kwa hivyo ni vizuri utoke kama huwezi kuzima huo moto. Na ukitoka upatane na moshi, inakuwa advisable unatambaa chini, kwa sababu moshi inaendanga juu na hewa iko chini. Kwa hivyo kwa hizo futi 2 hivi uko na hewa unaweza puliza, unaweza pumua. So alafu ukishaanza kutoka, ukifika kwa mlango upate mlango iko moto, Usifungue huo mlango kwa sababu ukifungua moto kama ulikuwa hiyo room ingine utaingia hapa ndani. Na uangalie pia kama kuna moshi inatoka chini ya mlango. Kama kuna moshi pia usifungue huo mlango. Na utafute njia ingine ya kutoka. Ndio inapaswa ikuwe kwa kila room kuna njia mbili za kutoka. Either kuna mlango mbili ama kuna mlango na dirisha ambayo haijazibwa. Ambayo tunapata kwa mashule bado ziko, kwa manyumba yetu pia kuna mlango pia imezibwa. Ikakuwa dirisha yako imezibwa kama vile Kenya kuko, unapaswa kwa hiyo dirisha una hang koti ya white, ndio firemen wakikuja wanajua kuna mtu ako ndani ya hiyo room. Alafu chini ya mlango uzibe, ndio moshi isiingie, moto isiingie. Na kama hiyo room kuna simu upigie wazima moto watakuja. So tunaona mara mingi Wakenya hujaribu kuzima moto haraka, na kwa sababu haelewi sana mambo ya moto, na moto kwa dakika 2 utakuwa ume endanger life yako. Kwa dakika 5 nyumba yote itakuwa imefunikwa na moto. Unapata unajaribu kupambana na moto, ukishindwa unapiga wazima moto. Wakifika nyumba ilishaanguka yote.
Na Francis, naam, katika lile swala ambalo ameliibua, je, ametuambia unaangalia iwapo moto ni mkubwa au moto ni mdogo.
Kwa hivyo
Tuseme moto umetokea, nilikuwa nikipika, mafuta yakaruka, yakasababisha moto, au kukawa na hitilafu ya nguvu za umeme, au moto umesababishwa na gesi. Wakati kama huo, kwa sababu sisi manyumbani hatujazoea kuwa tuko na fire extinguisher. Je, mimi nikiwa pale nyumbani, nikiwa chumbani, nikiwa sebuleni, nastahili kufanya nini kwanza?
Ya, hiyo ndiyo sababu tunasema tuko na vitu kama fire blanket. Kama we iko kwa jikoni na moto inatokea kwa mafuta, hiyo fire blanket unaweza fanya nayo, lakini hizo zote inakuja baada ya training. Tunataka kutrain watu vile amesema creating awareness. Tunataka kutrain watu ndio wajue namna ya kuhandle hizo vifaa.
Lakini si wengi labda ambao wana nafasi ya kwenda vyuoni kwenda kufunzwa, au wengi hawana pesa za kwenda kufunzwa.
Yeah.
Labda wewe kama mtaalamu, kama mtu ambaye amehudumu katika sekta ya kuzima moto nchini, tushauri, kwa sababu sasa umetaja fire blanket, wengi hawajui fire blanket ni nini. Mimi napika sasa chumbani, kisha kunatokea moto, nifanye nini? Kitu cha kwanza ambacho nafaa kufanya ni nini?
Kitu ya kwanza unatakiwa ufanye wakati unaona moto imetokea na unaona wewe huwezi zima hiyo moto, unapiga mayowe, fire fire, eh? Jirani wanakuja. Wakati wanakuja, we unashughulika kutafuta namba upigie fire brigade, eh? Simu, eh? Ndio fire brigade. Vile umesema ati fire brigade saa ingine wanakuja wakichelewa, wanikuja bila maji, hiyo sio kweli. Mimi naweza sema hizo zote ita depend na kola. Watu wengi moto ikitokea wanajaribu kuzima, eh? Kwa sababu moto hawezi toka kubwa mara moja. Moto inatoka kidogo kidogo. Iko kitu tunaita smoldering, eh? Moto inatoka kidogo kidogo alafu inakuwa kubwa. Wakati unaita wasimamoto, wasimamoto wawezi maliza hata 1 minute kwa station bila kutoka. Wanatoka, wanakuja. Hapo ndio lakini ukijaribu kuzima na we una ujuzi ya kuzima, hapo ndio problem inatokea.
Pia
Lakini naam, tatizo sasa ndio hapo, kwa sababu sasa tatizo liko wapi? Kosa liko wapi?
naweza sema
Pengo liko wapi? Kwa sababu sasa moto inatokea kila wakati. Wakenya wanalalamika kwamba hawakupata usaidizi kwa njia ya haraka. Wengine labda mtu atachukua maji atumie kuzima, kuna wale watatumia blanketi. Nataka tupate ule ufahamu japo mdogo kwamba moto ukitokea leo mahali ambapo tumeketi sasa hivi, kitu cha kwanza ambacho nastahili kufanya nini? Kwa sababu unapoangalia 30% ya Wakenya wanasema kwamba watatoroka. Je, kutoroka ni usaidizi? Kunasaidia kwa njia yoyote? Na amesema kuwa moto mara nyingi unaanza ukiwa mdogo. Ni udhibiti vipi usikuwe mkubwa?
Unaweza
Unajua ile kitu kwanza, hiyo ndio sababu tunataka kufanya creation awareness kwa watu, ndio kila mtu aelewe Namna ya kupambana na moto.
Na ndio hiyo nasisitizia sasa, ndio unaona narudia hilo swali.
Yeah.
Mm.
Je, nifanye nini?
Mhm.
Nielimisheni kama wataalamu nijue nifanye nini pale nyumbani fire brigade kama hawajafika au kuna zuka changamoto yoyote, labda hawawezi kunifikia mahali niko, nifanye nini?
Mm. Okay. Mm.
Ama nitoroke? Kutoroka ndio suluhu au ndio nimepiga mayowe kisha moto utasambaa, utateketeza estate nzima?
Mhm. Mm. Mhm. Ndio hiyo sasa, kwanza unaangalia moto ni mdogo ama ni mkubwa. Kama vile alivyosema, moto una grow haraka sana. Within seconds unaweza kuwa hata hauwezi kuuzima. Ukiona ni moto mdogo unaweza kuzima na uko na extinguisher hapo karibu na unaweza kuuzima. Ama pia ukishaona ni mkubwa unapaswa uanze kufikiria njia za kutoka, na ukumbuke haupaswi ku panic. So ndio hiyo, ukitoka nje unaangalia kama kuna moshi, ndo hiyo una crawl chini. Ukielekea kwa exit door. Alafu kama hakuna moshi, unatoka ukielekea kwa exit door, lakini kama kunayo una crawl ukienda chini. Haya, alafu pia kila mtu kwa nyumba anapaswa kujua njia za kuenda, yani mko na escape plan kwa nyumba. So watoto wanajua hii ni njia ambayo unapaswa kutoka, na ukiweza kutoka, kitu cha maana hata usifikirie mali yako sana haya muhimu, ufikirie venye utaibeba. Kitu ya kwanza ni familia yako, uchunge familia yako, u make sure wametoka vizuri. Halafu ukienda pia nje, hapo ndo utaweza kupiga simu, upige simu kwa fire brigade ndo waambie wakuje.
Kwa hivyo kama nimewapata kufikia sasa, la muhimu ni mimi nitoroke, si kujaribu kuzima ule moto.
Unaweza uzima kama ni mdogo, unaweza uzima kama okay.
Na ndio nataka kujua nitauzima vipi, nitumie maji, nitumie blanketi, nitumie mchanga au
Sasa
Moto, okay.
nitumie nini? Kwa sababu nataka sasa tujue, kwa sababu jinsi mnavyosisitiza moto huwa huanza ukiwa mdogo. Sasa tuseme moto umeanza sasa, naona ni mdogo, nitumie nini kuuzima? Najua tofauti vipi moto wa mafuta, moto wa gesi, moto wa stima, na tofauti za kuuzima ni zipi?
Yeah, moto iko na classes ambayo kama umeshe kuwa umepatiwa awareness utajua classes. Tuko na class A ambayo unaweza sema na maji. Hizo class A inachoma vitu kama makaratasi, kama mbao, Yaani vitu ambayo haina mafuta. Class B hapo ndiyo petroli inaingia, na hapo unasima na iko vifaa ingine tunaita foam compound, unasima na foam compound. Class C
Ambayo ni kama nini? Tuseme kwa nyumba.
flask, yeah, hiyo ndio sababu inatakiwa fire brigade wakienda kuinspect, Unaita fire brigade, wanakuja wana inspect nyumba yako, Wakati wana inspect nyumba yako wanapatia wewe yani the right vifaa ambayo utaweka kwa hiyo nyumba. Kama ni nyumba ina deal na computers, watamwambia wewe, we enda nunua CO2 cylinder, eh? Hiyo ndiyo mzuri na computers.
Kwa hivyo ikifika class B hiyo umesema mimi niachane tu nayo kwa sababu sasa sitaweza. Hiyo ni wataalamu peke yake wanaweza.
Maybe naweza add kidogo kwa vile amesema, utakisema class ABC kwa mwananchi wa kawaida anaweza kosa kuelewa. So tunaweza gawanisha virahisi kwa moto wa solids, hizi vitu ngumu ngumu, meza, kiti, magazeti, vitu kama hivyo, ambavyo huu moto ukitoka unaweza uzima na maji. Yeah? Unaweza uzima na maji ama kama uko na extinguisher karibu unaweza itumia.
Naam.
Alafu kuna hiyo ingine yenye amesema B ambayo unaweza zima kwa ambayo sasa tumeanza na ya solids, sasa tunaenda ya liquids, yani kama petroli, kama mafuta ya kupika. Sasa mafuta taa hizo, hiyo tuseme unapika jikoni, mafuta iruke na sasa hauwezi moto umetokea, haupaswi kuzima na moto, yeah?
Mafuta taa.
Ndio umesema unatumia dry powder, hiyo ni fire extinguisher, ndio inakuwa muhimu jikoni yako, unakuwa na hata kama ni kamtungi kadogo ka dry powder.
Na maji.
Alafu pia tunaenda kwa hiyo class nyingine ambayo ni ya moto wa stima.
ambayo hutokea wakati kuna short circuit ama kuna overload. Sasa hiyo moto nayo pia huwezi tumia nini maji, kwa sababu utapigwa shock. Hiyo pia unatumia nini dry powder, kama uko na hiyo dry powder kwa nyumba.
Na bado tukiingilia hili swala la nyumba ambako tunaishi, umesisitizia kwamba kuwe na mahali ambapo unaweza kutorokea. Lakini tunapoangalia mijengo yetu jinsi ilivyo sasa, watu wanajenga tu, tunajipata katika estate, labda kuna msongamano mkubwa. Je, wakati tunaishi kwa nyumba kama hizi za ghorofa kubwa, je, tunafaa kutoroka vipi? Kwa sababu huenda mtu anashtuka alafu anajirusha kutoka ghorofani.
Naelewa. Na vile umesema tunaishi kwa nyumba za ghorofa, most inakuwa ni high rises apartments ziko hivyo. Tunaweza sema fire awareness ndi serikali inapaswa kutufanyia, lakini fire safety ni kazi yako wewe mwenyewe, ujichunge maisha yako. Na njia moja ya kujichunga ni kwamba una make sure exits zote ziko clear, yeah? Na haziko blocked na ziko clearly marked. Unajua utaenda hivi moto ikitokea. So moto ikitokea, unajua hii ndio njia ambayo naweza kuitumia.
Na yule mwenye ametutumia ujumbe akasema yeye atahakikisha ameondoa familia yake kwanza. Hilo ni sawa.
Yeah, hiyo ni sawa kabisa.
Ukimbie, uwachukue, uwaweke mahali ambapo ni salama. Na kama wazima moto humu nchini, ni changamoto zipi ambazo mnakutana nazo wakati ambapo mnataka kukabili moto?
Yeah. Kitu ya kwanza, hatuna firefighters wale wanaweza pambana na moto. Ukiona Migori hakuna fire brigade, hakuna firefighters. Homa Bay vile vile. Kaunti nyingi hazina fire brigades ambayo inaweza pambana na moto. Na ndipo nasema na appeal kwa government or county government to make sure fire ndiyo kitu muhimu sana katika dunia kwa wakati huu. Fire inaharibu mali mingi, fire inachoma hata watu, na muhimu sana kitu fire inalete. Fire iko na benefits mingi sana. Firefighters are the most important kwa sababu wasimamoto wanalete mazingira inakuwa bora kwa wale wanalete mali.
Na unaposema kwamba hakuna wazima moto wa kutosha ama watu walio na taaluma ya kuzima moto humu nchini, ni kwamba hakujawekezwa, kwa sababu huduma hii ilipelekwa kwa counties.
Yeah.
Je, ni kwamba hawajachukuliwa kwa umakini ama hawajaweka pesa za kutosha kutoa elimu kwa watu kuingia katika sekta hii ya kuzima moto, au tatizo liko wapi?
Nafikiri kwa sababu wakati wa wazungu fire ilikuwa kitu muhimu katika Kenya. Baada ya wazungu kuondoka, Waafrika wanarudi wanaka ignore fire. Sasa wengine vile wazungu waliwacha wakaanza ku demolish fire. Fire kwa wakati huo fire ilikuwa independent department. Baada ya wazungu ikaletwa section. Sasa hiyo section, the municipalities walikosa kuangalia muhimu ya fire.
No.
Yeah, kwa sababu wanaona fire sio kitu ambayo inaleta kitu immediately.
Na
Unajua tabia ya Kenyans, Wanataka kitu ambayo wanaweza milk kwao.
Oh, inaonekana kwamba moto hauna faida, hauleti pesa. Ama
Lakini saa hii inalete saa hii unajua wale, mimi nasema kwa Kenyans or Africans, wanafikiria namna hiyo, lakini ukienda kwa countries ambayo tunasema ni tajiri, moto ndio number one.
Najua moto.
Yeah, moto ndio wanaweka number one.
Na tumesikia hata kwa ile taarifa ambayo imeandaliwa na Mary kutoka Migori, imeibua malalamiko mengi, watu wanasema sheria zinaweka lakini hazitekelezwi. Je, wewe binafsi kama mtu ambaye yuko katika sekta hii ya kukabili moto nchini, unadhani ulegevu uko wapi? Mbona watu bado hawajachukulia kwa umakini masuala ya moto na jinsi ya kuwakabili?
Sheria tulianza wakati tulianza kutengeneza fire policy ilikuwa the year 2004.
Naweza.
Mpaka wa leo hakuna kitu ambayo imekuwa enacted or implemented. Isitoshe, kufika 2013 Kenya Law Reform Commission wameunda Fire and Rescue Bill. Hizo zote bado ijaenda through, kwa sababu Fire and Rescue Bill ilipitishwa na senators the year 2014, zikaenda National Assembly the year 2015, mpaka wa leo hakuna mtu amesegusa. Hiyo ndiyo sababu nasema sisi watu wa Kenya hatuoni muhimu ya fire, eh? Hatuoni muhimu ya fire
Na Ann, nimeona ulikuwa unataka kuchangia katika hili swala kwamba mali ya watu inapotea kila kukicha, kwamba maisha ya watu inapotea kila kukicha, lakini watu ambao wamechukua jukumu la kudhibiti hali hii hawachukulii kwa umakini swala hili jinsi ambavyo Francis ametueleza. Wewe unaona kwamba tunaishi katika njia hatari sana kama taifa la Kenya, na nini ambacho kinastahili kufanywa?
Naweza kuunga mkono ukisema hivyo, na ni jambo la huzuni sana kwa sababu tumekuwa middle income economy na unapata hatuna njia za kupigana na moto ama disasters kwa Kenya. Unapata countries zingine kama Tanzania, marafiki zetu hapa, Ghana, South Africa, wote wako hapa karibu na wote wako na Fire and Rescue Services Act. Sisi hatuna bado. Tangu tuanze Kenya ipate uhuru hatujawahi pata hiyo bill. Na unaona tuli inherit, naweza tumia hiyo jina, tuli inherit mashida za fire and rescue kutoka wakati ilikuwa chini ya uongozi wa local authorities. Unakumbuka ile moto ya Sachangwan ambayo hakukuwa na fire brigade karibu, ilikuwa 2 hours away, ya? Na unasikia tena tunaambiwa mpaka leo ambapo fire imekuwa devolved, bado tuko na around 600 firemen kulingana na Mr. Liech for a population,
Katika nchi ya Wakenya wa
katika nchi,
yes.
milioni 45.
For a population of over 45 million.
katika nchi.
Unajua international standards inatakikana fireman mmoja kwa 1,000 people, lakini sasa tuko more than 66,000 for one fireman. So unaona hakuna fireman wa kutosha. Pia hakuna facilitation ya hao firemen, eh? Unapata kwingine kuna fire engines, hakuna firemen. Ya, kwingine unapata zile fire engines zenye zimenunuliwa hazimeet hata standards zenye zinatakikana. Unapata hata firemen wenye wako bado hawajaja kuwa trained, eh? Mr. Liech anaweza kukuambia hivyo. So tunaona kuna laxity katika hii mambo ya fire ambayo ni it's very sad, eh?
Kwa hivyo kwa ufupi, mimi kama Mkenya, mimi kama raia ambaye naathirika, mimi kama raia ambaye natozwa ushuru, naweza kufanya nini katika kudai uwajibikaji kutoka kwa viongozi?
First of all, ningetaka kuwauliza Wakenya waungane na sisi tukiwajulisha mambo ya moto, watake kuyajua, kwa sababu moto ni fatal na moto ni accident, inaweza kuja anytime. Pia naweza taka kuuliza serikali iangalie hii mambo ya Fire and Rescue Services Bill, itengeneze, kwa sababu sasa hii mambo ya Fire and Rescue Services Bill iko devolved, ndio hiyo mambo sasa ikuwe imesimamiwa vizuri katika county governments, of which wameinherit haya mashida ya local governments na hawawezi ku streamline vizuri bila sheria ya kufaa.
Naam, ni jambo ambalo ni la kusikitisha kwa sababu mikasa ya moto inatokea kila siku. Shuleni tunashuhudia visa ambavyo tumeona juzi watoto wanafunzi 9 walifariki, lakini ni taifa ambalo halina sheria, halina sera, halina wahudumu wa kutosha wa kuzima moto. Wazima moto walio nchini ni 600 Katika taifa la raia milioni 45.
Ni tano.
Mtazamaji, umesikia mwenyewe kutoka kwa wataalamu, ni kama swala hili halijachukuliwa kwa uzito, na ni jukumu lako kudai uwajibikaji kutoka kwa viongozi ambao umewachagua. Je, wanawajibika vipi katika kudhibiti hali hii ambayo inasababisha uharibifu mkubwa wa mali? Nasema shukrani za dhati kwa kuwa nasi na kutueleza kuhusu kinachoendelea humu nchini. Umesikia mwenyewe. Kwa hivyo ukipata mahali kunachomeka kesho, mara nyingi unajua tunawalaumu wazima moto, lakini umejua changamoto ziko wapi. Nimekuwa wako Zubeida Koome, shukrani za dhati kwa kuandamana nasi katika kipindi hiki. Namwona Ali Manzu tayari yuko studioni kwa taarifa za KTN leo. Kwa wote waliofanikisha matangazo haya, nasema shukrani za dhati. Tukutane kesho kwenye Dira ya Wiki. Uwe na usiku mwema, kwa heri.